Oa, inakuwaje?
Fresh fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Wanakufahamu kama nani? Tusogee kidogo hivi, tusogee kidogo. Wanakufahamu kama nani?
Kama Swati Swati.
Swati.
Yeah.
Au sio? Oa mzee, Unaitwa nani?
Fulu kabisa. Mesha Kichengula.
Mesha Kichengula. Nakubali mwanangu. Oa babu.
Naitwa Kevin Mgawe.
Kevin Mgawe.
Kevin Mgawe.
Oa, mimi natumaini kwamba weekend hii tulitazama game safi safi kabisa, si ndio? Tulikuwa tuna mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga. Game hiyo ilipigwa Jumamosi na leo ni Jumatatu, si ndio? Sasa bila kutaja timu yako, basi ielezee Jumatatu yako ya leo hii kwa kutumia maneno matatu.
Sijakupata bado, nielezeje yani?
Haujanipata au sio bro? Hapa
Yenye furaha sana.
Yenye furaha sana. Mwanangu sana hapa.
Jumatatu yangu ipo vizuri kwa sababu Yanga walishinda.
Yanga walishinda. Hivi Yanga walishinda ngapi mwanangu?
Walishinda moja.
Walishinda moja. Alifunga bao.
Chama alipiga faulo pale. Nadhani refa ndo alipangua nje.
Yani refa alienda kuipangua ile faulo sio?
Yaani kipa.
Kipa.
Kipa alizingua.
Kipa alizingua sana, yani sana vibaya mno, aliumiza. Aliumiza sana. Eti mwanangu. We nimekuuliza ukaanza kucheka, si ndio? Nimeuliza swali hivi kwamba uielezee Jumatatu yako kwa kutumia maneno matatu. Sasa hebu niambie, mshikaji na mwamba hapa wametumia maneno mangapi mangapi?
Huyu mwamba ametumia maneno mawili. Huyu mwamba amezidisha maneno matatu.
Amezidisha?
Maneno matatu.
Kwa hiyo unawaambiaje mwanangu?
Wao sensitive, wao wanajitambua.
Hawajitambui au sio?
Hawafuati utaratibu.
Hawafuati utaratibu. Kwa hiyo unawaambia
Sensitive.
muda wote au sio?
Kitu kama hujaelewa uliza tena.
Vipi wewe mwanangu, ni Simba Yanga?
Mimi ni Yanga.
Matokeo yalikuwaje mwanangu?
1-0.
1-0.
Ndio.
1-0 hivi ni maneno mangapi hayo?
1-0. Mawili.
Ni mawili.
Na niliongea.
Naomba uweze kuniambia Jumatatu yako ikoje kwa kutumia maneno matatu.
Kwa kutumia maneno matatu, Jumatatu yangu iko happy.
Sasa umetumia maneno mangapi hapo? Bila kutaja timu yako, Jumatatu ya leo imeendaje? Tumia maneno matatu.
Jumatatu ya leo imeenda kinyonge kwangu mimi kwa sababu matokeo sio mazuri kwa kweli.
Bwana, leo ni Jumatatu. Kabisa kabisa.
Ya Jumatatu kweli Jumatatu.
Leo Jumatatu.
Don't know why it's going on.
Ngapi leo?
Leo. Leo tarehe 21.
Bila kutaja timu yako, si ndio? Hebu niambie kutumia maneno matatu tu. Jumatatu yako ya leo ikoje?
Salama.
Jumatatu?
Good.
Nyama kabisa. Salama kabisa. Hivi game ulicheza juma ngapi hivi?
Ilicheza Jumapili.
Alafu juma ngapi?
Leo Jumatatu.
Kwa ni maneno mangapi ambayo yametumika hapo?
Mawili.
Mawili ndio umetumia.
Jumapili, Jumatatu.
Yaani Jumapili na Jumatatu. Kwa hiyo tukisema kwamba leo Jumatatu siku yetu, kwa hiyo ndio inakuwa imeenda hivyo, sio?
Yohana Selemani Shagembe.
Safi safi kabisa.
Unyama kabisa.
Nyamwezi Bwana, wiki hii kulikuwa kuna mechi kati ya watani wa jadi Simba na Yanga ilipigwa Jumamosi, si ndio?
sana. Ya ndio, ilikuwa Jumamosi.
Game ulitazama ukinyamwezi kabisa.
Ya niliangalia dakika mpira dakika 90 zote zilisha hadi na zile za nyongeza.
Au sio? Bwana, leo ni Jumatatu.
No.
Kabisa kabisa.
Ya kweli Jumatatu.
Leo Jumatatu. Tarehe ngapi leo?
Leo. Leo tarehe 21.
Okay, leo tarehe 21, si ndio eh? Sasa unaweza bila kutaja timu yako, si ndio? Hebu niambie kutumia maneno matatu tu. Jumatatu yako ya leo ikoje?
Salama.
Jumatatu? Unyama kabisa. Salama kabisa. Sasa umetumia maneno mangapi hapo?
Good, salama. Kama matatu.
Kama matatu. Hebu basi tuambie game ilikuwaje kwa upande wako?
Game ilikuwa in short, game niliangalia game ilikuwa moja wapo ya game nzuri sana yenye motivation kwa kila mtu. Kwana ilikuwa inaangaliwa na kila aina ya mtu, walika dogo na mashabiki. In short, Afrika nzima ilikuwa wanaitazama ile dabi kwa sababu ina namba 6 kwa ubora tukiangalia kwa Afrika kwa sasa.
Simba Yanga?
Nasemea ile.
Wewe ni Simba Yanga?
Mimi ni Yanga dam dam.
Nakubali, nakubali. Ukinyamwezi mwanangu umetisha sana. Inakuwaje babu?
Kama kawa sana mishe.
Unyama kabisa. Bwana, weekend hii kulikuwa kuna mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga, si ndio?
Ya uhakika.
Mechi hiyo iliweza kupigwa, ilikuwa ni Jumamosi. Leo tunapozungumza ni Jumatatu, si ndio? Sasa bila kutaja timu yako, naomba uweze kuniambia Jumatatu yako ikoje kwa kutumia maneno matatu.
Kwa kutumia maneno matatu, Jumatatu yangu iko happy.
Jumatatu yako?
Iko happy.
Sasa hiyo hapi, hebu ielezee hapi ikoje?
Ni kwa namna tu siku ya Jumamosi kama ulivyoona wananchi tumeshinda. Kwa hiyo tumeianza Blue Monday ukiwa na happy, ukiwa shangwe kamili kazini kama hivi, uhakika ni unyama sana.
Sema umetisha sana, chukua gwala hiyo.
Uhakika mzee wangu.
Oh, inakuwaje?
Shwari.
Kama kawa kabisa.
Good, fresh.
Weekend hii kulikuwa kuna mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga, si ndio eh? Ilifanyika ilikuwa ni Jumamosi by the way. Leo ni Jumatatu, si ndio? Sasa bila kutaja timu yako, si ndio? Naomba uniambie Jumatatu yako ya leo imeendaje kwa maneno matatu.
Jumatatu ya leo ni njema. Ndio, namshukuru Mungu kabisa.
Kabisa yani. Mchezo ulionaje?
Mchezo ulikuwa ni mzuri kwa upande wa wanasimba, lakini mwishoni dakika ya jioni wakakubali kupoteza, japo ilikuwa ni kwa bahati mbaya, kwa sababu goli yenyewe ni OG goal, ndio ambayo ni goli la kujifunga.
Hivi umetumia maneno mangapi mpaka sasa hivi?
Tumia maneno mengi kidogo, sema nina haraka ndo maana.
Kwa hiyo haraka, yani haraka ndio imekufanya uzungumze maneno mengi. Kwa hiyo ukiwa na haraka unafanya vitu vingi, sio?
Hapana, nikiwa na haraka nataka niongee sana ili nisije nikaulizwa maswali mengi. Ndio kuona na summarize mazima yani.
Kwa hiyo ni Simba Yanga?
Mwana Simba mimi.
Oh, inakuwaje?
Fresh na kwaje?
Kama kawa kabisa.
Kama kawa.
Kizalendo.
Fresh.
Sasa weekend hii bwana, au sio eh? Tulikuwa tuna mechi ya watani wa jadi, si ndio? Simba na Yanga. Au sio bana? Sasa unaweza ukaniambia, si ndio? Bila kutaja timu yako, Jumatatu ya leo imeendaje? Tumia maneno matatu.
Jumatatu ya leo imeenda kinyonge kwangu mimi kwa sababu matokeo sio mazuri kwa kweli.
Kwa nini matokeo sio mazuri?
Mpira ni mchezo wa matokeo. Kuna changamoto nyingi ambazo zimetokea kiwanjani. Wewe mwenyewe game uliiona. Waamuzi wetu bado tuna shida sana, kuna changamoto sana kwenye waamuzi.
Hivi game ilichezwa juma ngapi hivi?
Ilicheza Jumapili.
Afro juma ngapi?
Leo Jumatatu.
Kwa ni maneno mangapi ambayo yametumika hapo?
Mawili.
Mawili ndio umetumia.
Jumapili, Jumatatu.
Yaani Jumapili na Jumatatu. Kwa hiyo tukisema kwamba leo Jumatatu siku yetu, kwa hiyo ndio inakuwa imeenda hivyo, sio?
Fresh kibishi ndio hivyo.
Kwa hiyo ni Simba Yanga?
Msimbazi.
Msimbazi kabisa. Kwa hiyo vipi yule Aziz Ki tunasikia kama na Chama kama walikuwa wanawazengua zengua kabla ya mchezo hivi?
Hapana, yule mchezaji ni mchezaji mzuri. Aziz Ki ni mchezaji mzuri anapokuwa na mpira. Ila anapokuwa hana mpira, yule ni mzigo kiwanjani kwa sababu ya kabi. Aziz Ki, Chama, Pacome. Wale wana advantage wakishika mpira tu basi ndio utawaona ukali wao.
Kwa hiyo yani uzendo umeshaanza kuwatafuna, sio?
Kama unaona mwenyewe eji zimeenda pale, yani eji zimeenda kweli kweli pale.
Kwa hiyo una neno gani kwao sasa?
Kuhusu nini? Kuhusu hao wachezaji wa Yanga au kuhusu nini?
Kuhusu uzee wao?
Wale tunawapa msimu mmoja tu, msimu ujao basi tena hamna kila kitu pale. Shughuli hamna.
Kwa mechi ya 4 sasa hivi mfululizo mnapoteza mzee. Kwa hiyo tutarajie mechi ya 5 au kuna cha pekee ambacho mmeenda kujipanga nacho?
Yaani mechi ninachotaka kukuambia mechi ijayo, sawa, mechi ijayo tutakuwa tayari pale, tuna Mpanzu pembeni, tuna Kibu, yani winga zote, kulia kuna Kibu, kushoto kuna Mpanzu, katikati pale tuna Debora, alafu na Charles Ahoua.
Kwa Kwa hiyo watakufa ngapi sasa?
Shughuli itakuwa kubwa. Yaani zikipungua sana 3 4.
Au sio?
Tunalipa kizalendo na sisi.
Amani sana, amani sana.
Haina noma, haina noma.
Oh, inakuwaje?
Kama kawa vipi?
Unyama kabisa.
Unyama ni mwingi.
Sasa leo ni Jumatatu, si ndio eh? Sasa bila kutaja timu yako, naomba uniambie Jumatatu yako inaendaje kwa maneno matatu.
Bila kutaja timu yangu.
Bila kutaja timu yako, si ndio eh? Basi kwa kutumia maneno matatu niambie Jumatatu yako ya leo imeendaje?
Inaenda vizuri sana.
Kwamba?
Jumatatu yangu inaenda vizuri.
Au sio?
Eh.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.